Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana kwa kila upande ni ile kapo ya TANASHA DONNA Oketch na DiamondPlatnumz. Bwana, hii kapo hii hapa imekuwa ikisumbua sana hapa town na kila mmoja amekuwa akiongea yake ambayo amekuwa akiyahisi ama amekuwa akiyapata za chini chini. So TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiongea sana kutokana na msichana ambaye amekuwa akipostiwa kwa sasa hivi na DiamondPlatnumz ambaye ni mtoto wa Majani, producer mkubwa sana ambaye ni P-Funk, ambapo anajulikana kama P-Funk, ambapo anamiliki Bongo Record ambaye ni studio kubwa sana ambayo imeweza kufikisha huu mziki ambao akina DiamondPlatnumz sasa hivi wamekuwa wakitamba nao. So kitu hicho hapo bana kimeweza kuleta mkanganyiko, na inasemekana kabisa TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ama wadada ambao wanaamini kabisa one day watakuja kuolewa na DiamondPlatnumz. So kama kuna mtu anafikiria kwamba DiamondPlatnumz angeweza kumuoa mdada huyo hapo ambaye anaweza kumposti posti sasa hivi, basi watu wengi wangeweza kufuta kauli zao hizo hapo na wangeweza kutulia kimya, kwa sababu TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanamjua sana DiamondPlatnumz. Hivyo kitu ambacho ataweza kukiongea TANASHA DONNA Oketch ni kitu ambacho hautakiwi sana kupinga, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akikaa au amekuwa amekaa na DiamondPlatnumz kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo always akiwa anaongea kitu basi atakuwa na experience nacho, na ndio maana huwezi kumkuta TANASHA DONNA Oketch amekuwa akilopoka lopoka, bali akiongeaga kitu anakuwaga anaongea kitu ambacho kinaeleweka na kipo kwenye msitari. So TANASHA DONNA Oketch anaamini kabisa msichana huyo hapo hata awe piskali vipi, hata awe mzuri vipi, lakini at the end of the day kama DiamondPlatnumz kwa sasa hivi ataamua kuoa, basi angeweza kumselect TANASHA DONNA Oketch ili aweze kumuoa yeye. TANASHA DONNA Oketch hajapinga kwamba msichana huyu hapa ambaye ni mtoto wa majani kwamba sio mzuri. Msichana huyu hapa ni mzuri na kila mmoja anajua kwamba ana uzuri, lakini katika kuolewa wala kutaka kuwekwa ndani na kufungiwa ndoa, basi sio uzuri pekee tu ambao una macha, bali hata vitu ambavyo utakuwa unavifanya na vitu. So bwana, lazima vitu kama hivyo hapo viwe hivyo, lakini lazima tutambue pia TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao siku zote wamekuwa wakiongea ukweli na hawapindishi pindishi hata kidogo, na huo ndo ukweli na huu kiko ndo kitu ambacho mashabiki wengi wa TANASHA DONNA Oketch wamekuwa wakimpenda sana TANASHA DONNA Oketch. So bwana, Tanasha kusema za ukweli ni mwanamke ambaye amekuwa akijiamini sana siku zote na amekuwa akielewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, na ndio maana TANASHA DONNA Oketch amekuwa hata hawazii hata kidogo wasichana ambao wanakuja katika maisha ya DiamondPlatnumz. Watakuja leo, kesho watapotea, watakuja kesho kutwa, kesho kutwa yake watapotea. So hicho ndio kitu ambacho TANASHA DONNA Oketch anajivunia. Lakini pia kitu kingine TANASHA DONNA Oketch ambacho anaamini kabisa kwamba yeye kama yeye yupo special, na yeye kama yeye ni mwanamke ambaye anajielewa na ni mwanamke ambaye anavutia, lakini pia ni mwanamke ambaye hanaga mambo mengi sana yale ambayo wewe unaweza eti ukahisi kabisa TANASHA DONNA Oketch labda anafanya vile kwa sababu, lakini TANASHA DONNA Oketch ameonekana ni mwanamke ambaye ni bora na ni mwanamke ambaye amekuwa akipendwa na kila mtu, lakini pia amekuwa akiheshimika na kila mtu kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimemfanya TANASHA DONNA Oketch aonekane kuwa bora na aonekane kuwa mwanamke mtulivu kuliko watu vile ambavyo amekuwa akifikiria. So msichana huyu hapa naye bwana, ukimtazama kwa makini pia ni mzuri kusema za ukweli, na ana kila sababu ya yeye kuweza kumtikisa DiamondPlatnumz, kwa sababu kila mmoja anafahamu kabisa DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipenda sana wasichana, lakini pia amekuwa akidata kwa watu fulani kama hawa hapa. So lakini pia TANASHA DONNA Oketch lazima tu atachukulia negatively, ila hatoweza kukubali kutokana na kitu hichi hapa ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya DiamondPlatnumz na msichana huyu hapa Ambaye ni mtoto wa majani. So vita hii hapa bwana ni kali sana, lakini vita ya mapenzi imekuwa ikiwa kali sana day after day, lakini imekuwa kali kwa watu juu ya watu, kwa sababu siku zote tunajua kabisa kwenye mahusiano kuna kuwaga na vitu vingi sana ambavyo vinakuwepo kati ya watu na watu, na ndio maana tunaona kuna vitu vingi ambavyo huwa vina happen pia kutokana na situation tofauti tofauti. So bwana, kitu hiki hapa ya huyu Piskali na Diamond Platnumz kimekuwa kikileta maswali mengi sana kwa mashabiki, lakini pia na watu tofauti tofauti. So bwana, demu huyu hapa kweli ana haki sawa ya kumpindua Tanasha Donna Oketch na ana kila sifa ya kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu unamuona kabisa kwanza ni educated, lakini pia ni msichana ambaye kusema za ukweli amekuwa akikidhi zile haja ambazo Diamond Platnumz tumeona wanawake ambao amekuwa akiwa nao karibu au akiwa nao katika mahusiano. Tunaona msichana huyu hapa naye analai huko huko na ana mechi kabisa na wale wa before. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba msichana huyu hapa ana haki kabisa ya kuweza kumpindua Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ndio kweli ana unique zake, lakini pia msichana huyu hapa pia ameonekana ana unique zake pia, na msichana huyu hapa ana sifa nyingi pia ambazo anaweza kuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa msichana huyu hapa kweli anaweza akawa na akaingia katika ngome ya Diamond Platnumz. So kitendo cha kumchukua Diamond Platnumz katika maisha yako, usije ukaona labda ni kitu kidogo sana, na ndio maana msichana huyu hapa watu wengi wamekuwa wakimwangalia sana kwa jicho la upande na kwa jicho fulani hivi la kushangaza, kwa sababu lazima ujue tu kwamba msichana ambaye hata ataweza kupostiwa na Diamond Platnumz so eti mtu ambaye anaweza kupostiwa tu from nowhere, bali lazima kutakuwa na kitu ambacho ni cha msingi sana, na siku zote kitu ambacho pia ni cha msingi lazima ujue kabisa mtoto huyu hapa ni mtoto wa producer mkubwa sana. Kwa hiyo chochote kile ambacho angeweza kukifanya ana uwezo wa kujisifia baba yake, kwa sababu tunajua baba yake P-Funk ni wapi ametoa hii sanaa ya Bongo Flava. So msichana huyu hapa ameonekana kama vile akimtoa jasho sana na akimtoa machozi sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kinadhihirika na kinaonekana kabisa wazi kwamba msichana huyu hapa ataendelea kumtesa sana Tanasha Donna Oketch kwa jinsi tu vile ambavyo anaonekana na zile factor au tunaweza kusema zile requirement zake zinaonekana kuwa kubwa sana, na anaonekana kuwa msichana ambaye ni beautiful sana. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umepata ile update ambayo umekuwa ukisubiri sana kwa muda mrefu, na nina imani kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana ambayo unaweza kuyaweka hapo chini. So unaweza kudrop comment yako hapo chini kwa kuandika chochote kile, lakini please usije ukaandika matusi kwa sababu vigezo na masharti huzingatiwa. Lakini pia mimi nitaweza kuliapply moja kwa moja, lakini pia nitaweza kulike, lakini kucomment pia kama utakuwa umeachia comment yako ya kutisha sana na ya kupendeza. Lakini pia usisahau kulike, kushare, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.